Kufuatia tukio la mwanamke anayefahamika kwa jina la Loveness Kimaro mwenye umri wa miaka 43, mkazi wa kata ya Masamakati, wilaya ya Hai, mkoani Kilimanjaro, kufariki dunia kwa madai kuwa amepigwa risasi kichwani na majambazi waliotaka kupata maelezo kwake na baadaye zaidi ya shilingi milioni 60 kuchukuliwa. Mtoto wa pekee wa marehemu ameiomba serikali ifanye uchunguzi wa haraka ili kubaini wahusika na wachukuliwe hatua kali. Mtoto huyo ambaye amejitambulisha kwa jina la Diana Wilbed ameiambia Gadi TV kuwa usiku wa Agasti 24 mwaka 2025 watu waliokuwa na silaha za moto walikuja nyumbani kwa babu yake wanapoishi na ndugu wengine na kuwaweka chini ya ulinzi na kufanya uhalifu huo, ikiwa ni pamoja na kuchukua fedha zaidi ya shilingi milioni 60. Aidha, Diana amedai kuwa kwa mujibu wa majambazi, baada ya kuingia ndani ya nyumba yao walikuwa wanataka kukijua chumba cha mama yake mkubwa ambaye ni mfanyabiashara wa miamala ya fedha anayefahamika kwa jina la Joyce Kimaro, na wakati wakimhoji mama yake mzazi ni wapi kilipo chumba hicho, ndipo walimshuti risasi ya kichwa na kuaga dunia. Kadhalika, Diana amedai kuwa baada ya mama yake kupigwa risasi mbele yake, aliwekewa silaha ya moto kichwani na kutishiwa kuuawa, hali ambayo ilimlazimu kuonyesha chumba hicho na fedha hizo kuchukuliwa. Hata hivyo, Diana amesema wakati tukio hilo linatokea, mama yake mkubwa aitwaye Joyce, ambaye ndiye aliyekuwa anatafutwa na majambazi hao, alikuwa mazingira ya nje ya nyumba yao, hivyo baadaye alivyosogea katika eneo la tukio aliwekwa chini ya ulinzi na kujeruhiwa. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Mimi nilikuwa nimetoka kuoga, nikaingia ndani, nikamkuta saa, nikawa nasikia kelele nje. Nikaenda kuchungulia dirishani, nikakuta anko wangu amekalishwa chini, ameambiwa akae chini ya ulinzi. Nikaenda kumwamsha mama yangu, alikuwa amelala. Mama, mjomba amekalishwa chini, ameambiwa akae chini ya ulinzi. Akawa ameamka. Sasa ile tunatoka sebleni, tukakutana na majambazi. Wakatuambia tukae chini ya ulinzi. Mamangu akawauliza nini shida?
Mlikuwa mmefunga mlango
Tulikuwa hatujafunga mlango, ulikuwa wazi. Mamangu akauliza nini shida? Akaambia tunamtaka Joyce ambaye ni mamangu mkubwa.
ambaye ndio mfanya biashara.
Ndio. Akauliza tena nini shida? Akaambia tutakupiga risasi. Wakampiga kweli risasi ya kichwa. Akadondoka chini. Tukaambia tutulie, tukihangaika tutauliwa na sisi. Wakanichukua wakanipeleka chumbani, wananiambia nionyeshe chumba cha Joyce. Nikaonyesha chumba. Wakafungua kabati moja wakaikuta iko wazi. Wakafungua ya pili wakakuta imefungwa. Ndo akamwambia mwenzake kalete sururu la kuvunjia mlango. Wakavunja wakatoa hela wakaondoka.
Ilichukua dakika ngapi kati ya swali aliloulizwa mama yako kwamba chumba cha Joyce ni kipi na tukio la risasi?
Kama dakika moja tu.
Dakika moja tu. Kuulizwa hapo hapo akapigwa risasi.
Mimi natamani tu wakamatwe hao watu. Hivyo tu. Mamangu alikuwa msaada, ndio alikuwa kila kitu kwangu.
Ilikuwa muda wa saa 3 kwenye dakika 40 hivi, nikiwa nyumbani nje hapo napakia soda, nilikuwa namhudumia mteja nampakilia soda. Nilipomaliza tu kupakia soda, wakaja watu, grupu la watu, wakatuweka chini ya ulinzi pale, wana silaha, bastola, wana bunduki, wana sururu, panga, wakatuweka chini ya ulinzi. Sasa wakawa wanamtafuta dada yangu, wakawa wanauliza huyu mama yuko wapi, huyu mama yuko wapi? Watu wakawa wanashangaa, sasa tunashangaa ni kitu gani kimetokea? Hao ni maaskari au? Sasa ndo kuja kutahamaki hivi sasa, ile sururu, panga, ndo tukajua sasa hawa sio watu wazuri hao. Wakaniweka chini ya ulinzi pale, nilikuwa nimebeba begi ambalo nilikuwa nimetoka nalo dukani huku, lilikuwa lina pesa na simu za M-Pesa.
Shilingi ngapi ulikuwa nayo?
Kwenye begi kulikuwa kuna milioni 8 na hela. Kwa sababu muda ulikuwa umeenda, hizo hela nyingine nikawa nimezibana tu na raba bendi, nilikuwa sijazihesabu. Ndio. Kwa jamaa walivyotoweka chini ya ulinzi pale, wakachukua lile begi.
Sasa walipomaliza kutuzingira watu wote wakasema sasa tuingie, ingieni ndani. Ile sasa kusimama kuingia ndani mimi nikakimbia. Nilikimbia nikajua hapa sasa hivi umbali niliokimbia kutakuwa na usalama, nikapiga kelele, watu wakajitokeza. Watu walipofika eneo la tukio hapa hivi wakaokota mawe, wanarusha mawe. Jamaa akapiga risasi nyingine, wale watu wakatawanyika, ndio kukimbia. Baada ya kuja kurudi nyumbani mimi wameshatuibia na wameshaondoka.
Labda ni shilingi ngapi ambazo zimepotea kutokana na hili tukio?
Hili tukio mimi mwenyewe ndo kama nilivyokuambia, kwenye begi walibeba simu na hizo milioni 8 na hela. Na ndani wakachukua milioni 55. Ndio.
Baada ya kuchukua hizo hela walitokomea pia pasikojulikana na wananchi, kwa sababu walikuwa wanatumia milio ya bunduki, walishuti risasi za hewani kama tatu. Basi wananchi wakawa wamechukua ile taharuki na kukaa mbali, basi wakafanikiwa kutoroka bila kupata zoruba yoyote au majambazi. Wito wangu kusema kweli ni ulinzi uimarishwe kwenye maeneo kama ya kwetu haya ya kijiji, kwenye wafanyabiashara wakubwa, angalau hata kwenye kijiji changu tupate kituo kidogo cha polisi, kwa sababu watu wameshaona kuna biashara nyingi zinazofanyika kulingana na wawekezaji walioko hapa kijijini. Kama huyu mfanyabiashara Joyce ni ana mawakala wa benki tatu. Sasa wafanyakazi wote wa makampuni wanachukulia hela kulingana na zile akaunti zao.
Kuna mwendo gani hadi kwenye kituo cha polisi ambacho kiko karibu na eneo hili?
Kutoka kwenye kijiji changu mpaka polisi ni kilomita 12.